Wapendwa, moyo mwanadamu ni kichaka, na kama kilivyo kichaka kina wanyama wengi, na hawa wanyama wana tabia tofauti tofauti. Kuna wale ni wajanja, waongo, werevu, waoga na walafi, na hivyo ndivyo hata mwanadamu alivyo. Kwa hivyo mwanadamu mara nyingi tunamfuata tu bila ya kujua kwamba anatufikisha wapi. Kuna wale huja na malengo wameandika kwenye karatasi, lakini wanapopewa muda wa kufanya mambo hayo wanafanya tofauti sana, wanafanya yaliyo ndani ya roho yao, yaani yale yaliyo ndani ya nafsi zao, kinyume na vile sisi tulitarajia. Ukitaka kujua mambo haya, hebu tuangalie Mwanzo 29. Tunapata hapo kijana mmoja ambaye aliitwa Yakobo. Yakobo alifika umri wa kuweza kuoa, akaelekea sehemu fulani. Alipofika huko akaona msichana mwingine mrembo sana aliyeitwa Raheli. Yaani Mungu wakati anamuumba hakuwa na kazi nyingine, aliweza kumakinika sana, akahakikisha kwamba amemuumba Raheli huyo ambaye urembo wake kwa kweli hungelinganisha. Kwa hivyo Yakobo akapendezwa sana, kisha akaenda hadi kwa babake Raheli, wakaelewana na babake kwamba afanye kazi miaka 7 ili kwamba aweze kumpata Raheli. Basi Yakobo naye ni nani? Akatia bidii za mchwa, akafanya kazi kwa bidii. Basi muda ulipotimia, akaenda kwa Labani akamuuliza kwamba sasa angependa apewe mke wake. Labani naye hakusita wala hakulalamika wala hakuuliza maswali, akaandaa karamu. Yakobo akala, akashiba, akafurahia mpaka akachoka. Ulipofika usiku, Labani akamletea nani? Lea, tofauti na vile walivyokubaliana. Unaona sasa? Kwa hivyo Yakobo akashangaa sana, akastaajabu. Na vivyo ndivyo mambo haya yanavyotendeka hata leo. Kwa hivyo ni vyema sana tuangalie kabla ya kufuata.